Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko katika aqd nikah ya binti wa shekhe wetu Sheikh Yusuf, na hapo bavuni niko na rafiki yangu Sheikh Rishad. Sheikh Rishad, Wako wengi ambao wataka kuongea katika chama cha mathna wa thulatha wa rubaa, labda condition zake au masharti yake ni yapi?
Naam habibi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Wallahi swali lako gumu na rahisi. Kwanza inshallah sisi ni katika wale ambao kwamba tuhimiza watu wachukue mathna wa thulatha wa ruba kwa kadri ya uwezo wao, kwa sababu kwa hakika wanaume wamekuwa ni wachache na watoto wetu wa kike wamekuwa ni wengi, wengi ambao hawajawahi kuolewa, wengi wametalikiwa, wengi wamekuwa ni wajane, wamefiliwa na waume zao. Hawa wote wataka kustiriwa na waume ni kina sisi. Kwa hivyo mimi ni katika wale ambao kwamba nashajihisha wanaume ambao kwamba na uwezo waweze kuoa. Uwezo huu ni upi? Uwezo wa kwanza ni kuwa na uwezo wa kifedha, kumweka ule mke kadri ya uwezo wa ule mume. Pili ni kuwa na uwezo wa kiafya, kuweza kujimudu kuzihudumia nyumba zote mbili kindoa. Na wallahi, na uwezo wa tatu ni uweze kufanya uadilifu. Uweze kufanya uadilifu. Uadilifu ni kuwaweka wake kiasi cha ule uwezo wako na uwafanyie uadilifu, umpe kila mtu kwa kadiri yake anayostahiki. Na uadilifu wa mahaba huwa hakuna, kwa sababu Rasul sallallahu alaihi wasallam inajulikaniwa na ni maarufu alimpenda Aisha kushinda wake wote wengine. Wa hadha, salamu alaikum.
Kabla hujaenda, kuna wale ambao wanakataa mimi nifuatane na wewe ili nitaingia katika chama cha mathna, labda utawaambia nini?
Mathna ni majaliwa, kama ipo ipo, watu wapinge wasipinge, tatokea tu.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.